Mheshimiwa Dr. Magufuli, mimi kama unavyonifahamu, kwa miaka karibu 5 nilikuwa Chadema. Nimerudi kutoka Chadema baada ya kuona kwamba kule hakuna kinachoendelea katika siasa ya kuweza kuongoza nchi. Kwa hiyo mheshimiwa, kiukweli hakuna chama ambacho kinaweza kushindana na CCM, na hivyo hakuna mgombea anayeweza kushindana na John Pombe Magufuli. Huko nimejitahidi, mimi ni mwalimu wa siasa na pia ni mwalimu wa uongozi. Nimejitahidi sana kuweka mafunzo katika chama nilikokuwa, lakini haiwezekani kuwaelimisha wakaelewa siasa. Kwa hiyo Watanzania, ndugu zangu Watanzania wote, pamoja na wana upinzani, kwa hali ilivyo sasa, tusipoteze muda tukifikiri kuna chama kingine badala ya CCM kwa sasa. Labda huko mbele ya safari, kama kutakuwa na nafasi vikaanzishwa vyama ambavyo vitaenda kisiasa, sio kiuharakati. Kwa hiyo naomba hata wale wa upinzani wasipoteze muda wao, kura yao wampe Dr. John Pombe Magufuli wa CCM. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Dr. Magufuli yuko na chama chake. Niambieni, nikichukua tu mfano wa chama cha Chadema ambapo ndiko nilitoka. Umewahi kumwona mgombea anatembea na mwenyekiti wake wa taifa? Umewahi kumwona akitembea kwenye mikutano yake na katibu mkuu au hata naibu katibu mkuu yule ambaye hagombei? Kwa hiyo unaona kwamba hicho ni chama ambacho chenyewe hakiko pamoja. Haiwezekani kutoa nchi kwa chama ambacho hata chenyewe tu hakiko pamoja. Ni lazima tutoe nchi kwa mtu ambaye tuna uhakika atatuongoza vema, atatuongoza vizuri, na huyo ni John Pombe Magufuli. Kinyume cha hapo sioni mtu mwingine. Na huyu John Pombe Magufuli lazima tumtafutie wabunge wote wa CCM nchi nzima, nchi nzima. Na hao pia wabunge lazima wawe nao na madiwani wote wa CCM. Hapo ndipo tutakuwa tumemkabidhi Dr. John Pombe Magufuli timu ambayo anahitaji, na sisi kazi yetu ni kudai maendeleo, na tuna hakika jemedari huyu ana uwezo mkubwa sana wa kututoa tulipo tukaenda juu zaidi kama ambavyo amefanya katika miaka 5 iliyopita. CCM hoye! Magufuli hoye! Kwa hiyo ndugu zangu, wala tusihangaike kupoteza muda. Tarehe 28 tukachague John Pombe Magufuli kwa nafasi ya urais, tukawachague wabunge wote wa CCM, tukawachague na madiwani wote wa CCM ili nchi yetu iweze kwenda kwa kasi kubwa zaidi. CCM hoye! Asante sana na kushukuru.